Movie inaanza, Stanley anatoka chumbani ameshikilia kichwa cha mtu. Mke wake Ijeoma alivyokiona akapiga ukunga mkubwa pale, kisha akakimbia. Stanley yupo serious ya cheki, kashikilia kichwa chake tu. Asubuhi Ijeoma anamwambia Stanley, nataka uniambie ukweli. Stanley anasema ukweli gani? Nimeshakwambia kila kitu. Sijui ni siri gani unaoificha, lakini nataka uelewe mimi ni mke wako, ni bora uniambie. Siku nikija kujua ukweli nitawaambia watu wewe ni nani. Stanley akasipa zake. Stanley akiwa ofisini, rafiki yake George anamwambia mke wako kanipigia simu. Stanley anasema sitaki kuongea kuhusu mke wangu. Vipi, uliweza kuweka appointment na mlengwa wetu? Ndiyo, tutamuona Jumatano. Vizuri, hizo ndo habari ninazotaka kuzisikia. Pesa kwanza ndio tuzungumze kuhusu wanawake. Leo mke wake na Stanley Ijeoma akawaleta watu wa kanisa nyumbani, wapo wanafanya maombi. Nje mlinzi anafungua geti, Stanley akaingia na gari. Alivyoshuka namuuliza mlinzi, mbona kuna kelele ndani? Mlinzi anasema madam kawaleta watu wa kanisa nyumbani, wapo wanafanya maombi. Stanley kuingia ndani anawakuta watu wa kanisa na mke wake Ijeoma wapo bize wakiimba nyimbo za kanisa. Stanley akawaangalia kisha akapita. Watu wa kanisa makofi ni mengi tu. Mara Stanley akaja na panga, watu wa kanisa wakakataana mule ndani. Mke wake Ijeoma ni kujificha tu nyuma ya masofa. Nje watu wa kanisa wamegeuka kuwa watu wa riadha, ni mbio tu. Jamaa naye yupo nyuma na panga lake. Getini hapatoshi, watu wa kanisa hao. Mlinzi naye akatoka matambo kama yote kisha akafunga geti. Stanley anarudi ndani na kumwambia mke wake Ijeoma, unafika mbali sasa, iwe mara ya mwisho. Ukiwaleta tena hao watu wako wa kanisa humo ndani, nitawakata vichwa vyao na kuitupa mili yao mtaani. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Stanley akasepa. Mke naye huyo mbio za sungura. Leo ofisini Stanley kuna mtu anampigia simu. Mara anakuja rafiki yake George na kusema mipango inaendaje na Mbalista Keti? Stanley anasema hata sielewi, maana anampigia simu apokei. George anasema hata mimi pia kaniblock. Huyu Mbalista Keti ni mtu ambaye huwa anafanya naye biashara. Usiku nyumbani Stanley anataka kula, kufungua sahani anakuta kapikiwa wali na kuku. Akamwita mfanyakazi Mary. Mary akaja, ndio boss, nilikuambia unipikie mayai ya kuchemsha, hiki ni nini? Samani boss, nilikuwa nimekupikia ila madam aliyachukua. Stanley akasema kitoe hichi chakula mezani. Asubuhi Stanley anamfuata mke wake Ijeoma na kumwambia kuona maanisha nini kumwambia mfanyakazi asinipikie chakula nachokitaka. Ijeoma anasema nataka uniambie ukweli kuhusu kile chumba cha siri ambacho hutaki mimi niingie. Stanley akasepa. Sebuleni Mary yule mfanyakazi alivyomuona Stanley anakuja, akaitupatupa mito pale sebuleni na kuvunga na pasafisha huku akiakata mauno. Lengo lake ni kumtega bosi wake. Stanley alivyofika akaanza kujichekesha, za asubuhi boss. Stanley akamwangalia tu kisha akasipa zake. Mary akanuna. Stanley akaja nyumbani kwa Mbalista Keti na kumuuliza mbona upokee simu zangu? Mbalista Keti anasema nayapenda maisha yangu, sitaki kitu kibaya kinikute. Mke wako Ijeoma kaniambia kila kitu, wewe ni mtu wa kafara, unatumia nguvu za giza kupata pesa, hivyo kaa mbali na mimi. Stanley akabaki kaduaa tu. Stanley akarudi nyumbani na jazba. Ijeoma umefanya nini? Umeniharibia dila mamilioni ya pesa. Ijeoma anasema hivi ndivyo utakavyoniona mpaka uniambie ukweli. Ijeoma kala kofi, leo utanijua mimi ni nani. Stanley akafata chuma, nitakipasua kichwa chako leo. Ijeoma ni kelele tu hapo kitandani. Baadaye mama yake na Ijeoma akaja mjengoni na kuanza kumwombea mtoto wake Ijeoma msamaha, akisema Ijeoma bado ni mtoto, ndio maana anakuwa na akili za kitoto. Kuna ule msemo unaosema mtoto atabakia kuwa mtoto tu. Stanley anamsikiliza lakini haongei chochote. Mama akasepa. Siku inayofuata ofisini, George anamwambia Stanley kuwa ulifika mbali kumnyoshea mke wako bunduki. Stanley anasema Ijeoma kanifanyia vitu vingi, sasa inatosha, kwa sababu kila mwanaume anachokitaka kwenye haya maisha ni amani, na mke wangu anipi amani, hivyo nitampa taraka. Nyumbani mama akamuita Ijeoma na kumwambia acha kuwa msumbufu. Ijeoma anasema mama, nilikuwa naota ndoto za ajabu, nikaamua kumtafuta nabii na akaniambia Stanley haswa ni nani, anakunywa damu za watu ili apate pesa. Mama anasema Ijeoma, achana na hawa manabii wa uongo, wanatafuta pesa tu. Baada ya Stanley kurudi, mama mkwe akamuita tena na kuzidi kumwomba msamaha. Stanley anasema mama, alionikosea ni Ijeoma na sio wewe. Ijeoma amekuwa msumbufu sana, anapiga kelele kila muda, sasa inatosha. Ijeoma haniheshimu tena, kwa hiyo hii ndoa imekufa, nitampa taraka. Kisha akasepa. Leo Stanley akaamua kuja kijijini kwa baba yake mzazi amwelezee shida anayopitia kwenye ndoa yake. Basi akashuka kwenye gari kisha akaingia ndani ya nyumba. Baadaye wamekaa, Stanley anasema baba, ndoa sio gundi, kama mambo hayaendi tunaachana tu, kwa sababu siwezi kuishi na mke ambaye aniheshimu. Mapenzi kwa mwanaume ni Heshima. Mwanangu, wanawake ni kama watoto. Kumbuka sikumpa mama yako taraka, kwa hiyo nakuomba usimpe taraka. Leo asubuhi mama mkwe akiwa sebleni, Stanley anafika, wakasalimiana pale. Kisha mama akasema, babako alinipigia na kunijulisha mlichozungumza. Mtoto wangu nakushukuru sana kwa kukubali kumvumilia Ijeoma. Naamini ndani ya muda mfupi tu kila kitu kitakuwa kama mwanzo. Meli akiwa anatoka kanisani, Nizi akamsimamisha. Meli, kuna kitu nataka nikwambie. Ayongea haraka. Meli, huwa tunapeana salamu tu. Sasa unaonaje mimi na wewe tuwe boyfriend na girlfriend? Na nahisi wewe bado ni bikra. Meli akamtoa mkono. Ukiniambia tena huu upuuzi nitamwambia madam. Babake na Stanley anaongea na mdogo wake. Anasema nimemshauri arudi kwa mke wake, wakayajenge na wakae kwa amani. Siwezi kuunga mkono taraka. Ba mdogo anasema mimi nahisi Stanley ameshakuwa mwanaume kamili, anahitaji kufanya maamuzi ambayo anaiona kwake ni sahihi. Mama na mtoto wakiwa wanatoka mlangoni, Stanley anaingia. Mtoto wangu karibu. Asante. Ijeoma akasema mama, nitakuwa na kusubiri kwenye gari. Mama anasema mtoto wangu narudi kijijini, kumbuka kila kitu nilichokwambia. Ijeoma bado ana akili za kitoto. Stanley akakubali, basi mama akasepa. Leo Ijeoma akakaa sebleni, Meli akaingia. Za jioni madam. Meli, mbona umechelewa kurudi? Madam samani, vile tu pastor alijiunga na sisi kwenye maombi, hivyo maombi akachukua muda mrefu kuliko kawaida. Sawa, nimekuelewa, ila siku nyingine kumbuka kuwa kazi yako pia ni muhimu. Usiku Ijeoma ananyata kwenye chumba cha siri cha Stanley. Mara jamaa akafungua mlango, akaanza kuvunga pale. Stanley akafunga mlango wake kisha akasepa. Ijeoma akajaribu kuufungua mlango lakini kitasa kimekaza. Akajaribu kusikiliza, akasikia kitu akashtuka, naye akasepa. Stanley akiwa ofisini, George anakuja na kumuuliza, wewe na mke wako Ijeoma mambo yanaendaje? Stanley anasema bado nipo na mke wangu kwa sababu ya baba yangu, namsikiliza, sitaki kumkosea heshima na nataka tujaribu tuone kama mambo yanaweza kuwa sawa. Nyumbani Ijeoma yupo bize, anasaki kwenye begi la Stanley, anamkagua dokumenti zake. Mara Stanley akafika, akashangaa kumwona mke wake anamkagua, akamwangalia tu kisha akasipa zake. Ijeoma akatoka chumbani mbio. Mpwa wake na Ijeoma anaitwa Amaka akiwa anataka kuondoka, Stanley akamwita na kumwambia, nimesikia unaondoka leo, chukua hizi pesa kwa ajili ya usafiri na matumizi yako binafsi. Amaka akashukuru kisha akaondoka. Baadaye Ijeoma akiwa chumbani simu inaita. Baada ya kupokea anasema ndio, Amaka ni mpwa wangu. Basi anaambiwa Amaka amepata ajali. Ijeoma anasema nini? Ajali? Sawa, nakuja sasa hivi. Stanley akiwa anaingia chumbani, Ijeoma anamwambia kwa hiyo umefurahi kumuua mpwa wangu Amaka? Stanley anamwangalia tu. Ijeoma anasema unapata faida gani haswa ukiwaua watu? Kwa nini unapenda kumwaga damu za watu? Kwa ajili ya pesa au maarufu? Stanley akamniga shingo aswaswa. Mara akashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Kakaa kwenye sofa, simu yake ikaita, kumbe ni Amaka anampigia. Anamwambia kuwa nimekupigia kukuambia kuwa nimefika nyumbani salama. Ijeoma anasema asante Mungu, basi sawa, nimekuelewa. Chumbani kwa Stanley, Meli amekuja kumtega tena Stanley. Stanley akaingia na kumuuliza unafanya nini? Akaanza kujichekesha, nilikuwa na kutandikia kitanda. Stanley anasema nilisha kuonya, sitaki upuuzi wako, ikitokea tena nitakufukuza kazi. Anatoka chumbani kwangu. Meli akasepa. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Ijeoma akafanikiwa kuingia kwenye chumba cha siri cha Stanley. Akaanza kusoma vitu alivyoandika Stanley kwenye notebook yake na makaratasi. Ijeoma ndo anagundua kuwa Stanley yupo tofauti na anavyomfikiria. Kumbe huwa anafanya ibada za kawaida na sio za kishetani kama anavyofikiria. Stanley akiwa anaingia nyumbani, Ijeoma akamdaka mkono, akala na magoti. Mume wangu, najua unaniona mimi kama mke mbaya kwako kwa sababu ya tabia zangu za hivi karibuni. Nimegundua mimi ni mjinga. Niliingia kwenye chumba chako cha siri na nikaona maombi yako yote. Nisamee na kuahidi nitakuwa mke bora. Baadaye wakawa wanakula pamoja chakula cha usiku. Stanley anamwangalia tu mke wake, mapenzi yamerudi. Ijeoma anasema mume wangu, kwa nini hukuniambia kuhusu maombi yako? Stanley anasema mwanaume hutakiwi kumwambia kila kitu mke wako, kuna baadhi ya vitu vinatakiwa viwe siri yako. Basi wakiingia chumbani ni stori tu za mahaba hapo kitandani. Asubuhi Ijeoma anamwamsha Stanley, bado umelala mpaka sasa hivi, unachelewa kazini. Kila akimwamsha Stanley kimya, akamshika mkono, umelegea. Akaamua kuishika mishipa ya mikono, akajiziba mdomo. Stanley amekufa. Meli, we Meli, baba pole kwa msiba. Baba anasema moyo wangu umevunjika, naelewa wote tuna maumivu makubwa ya kifo chake, lakini tunavyoongea hapa mke wake Ijeoma yupo selo polisi. Polisi wamesema Stanley aliwekewa sumu kwenye chakula. Baba anasema sumu? Aliwakosea nini mtoto wangu? Wakaita kikao cha familia zote mbili, ya Stanley na ya Ijeoma. George anasema naamini wote tunajua matatizo yaliyokuwepo kwenye ndoa ya Stanley, na hapo siku za nyuma Stanley aliniambia kuwa kama kuna kitu kibaya kitamkuta basi mke wake Ijeoma ndo atakuwa muhusika mkubwa. Basi leo George na mamake Ijeoma wamemtoa Ijeoma kutoka kwenye kituo cha polisi na kumleta nyumbani. Baada ya kufika, mama anasema, George mtoto wangu, asante kwa kila kitu, Mungu akubariki. George anasema hamna shida, natakiwa niondoke sasa hivi na nataka usisahau tulichosaini kule kituo cha polisi. Mama anasema tutasahau, tutafuata sheria. Huku nyumbani mlinzi anamzuia Meli kutoka. Nifungulie geti nipite. Mlinzi anasema polisi wamesema mtu yoyote anayoishi kwenye hii nyumba asitoke nje. Meli akamsukuma mlinzi na kutoka nje. Subiri, siku za nyuma alikuwa anavaa kama malaika akisema nienda kanisani, lakini leo kila kitu kipo wazi. George, najua unaniona mimi kama mtu wa ajabu na kila nitakachokisema hutaniamini, lakini nasema kutoka moyoni, mikono yangu haipo kwenye kifo cha rafiki yako, na hapa kwa Mungu. Kuwa na matatizo kwenye ndoa ni kawaida, lakini sio kumuua mume wangu. Tafadhali na kuomba. George akasipa zake. George akaja nyumbani kwa Stanley. Mara Meli akaingia, akamuuliza unatokea wapi? Meli anasema nilikuwa kanisani. George anasema nimekuja kuwaambia mazishi ya bosi wenu yatafanyika siku ya Ijumaa na nitakuja kuwachukua siku ya Alhamisi niwapeleke kijijini kwenye mazishi. Kijijini wamama wamejikusanya na kuanza kumkata nywele Ijeoma kwa mkasi. Mkasi ukawa unapita kichwani tu. Baada ya mkasi wakaanza kumnyoa na wembe. Mama pembeni yupo analia tu. Baada ya kumaliza akala na kofi kichwani. Mchawi mkubwa wewe, unawezaje kumuua mume wako? Maneno yakawa mengi pale. Wakamleta kwa mganga. Mganga anasema akiapa majibu yatakuja baada ya siku 3. Ijeoma akapewa lidude akaanza kuapa akisema mikono yangu haihusiki kwenye kifo cha mume wangu, ila kama kweli nimehusika basi hukumu inipate. Baada ya kula kiapo, mganga akaanza kuongea na mizimu yake. Leo George anawaambia wazee kuwa niliongea na polisi na kumwekea zamana Ijeoma ili aje amzike mume wake. Baba mtu akasema vizuri, lakini alikula kiapo jana na hapa tulipo tunasubiri majibu kutoka kwa mizimu tujue kama ana hatia au la. George akasema sawa, kisha akasipa zake. Upande wa pili huku Ijeoma anaonekana yupo analia juu ya kaburi la mume wake Stanley, akikumbuka ile siku alivyomuomba msamaha akisema, mume wangu, najua unaniona mimi kama mke mbaya kwako kwa sababu ya tabia zangu za hivi karibuni. Nimegundua mimi ni mjinga, niliingia kwenye chumba chako cha siri na nikaona maombi yako yote, nisamehe na kweli nitakuwa mke bora. Akiwa anaendelea kulia hapo juu ya kaburi, mara radi ikatokea na kumpiga. Babake na Stanley akafika. Mungu wangu, Ijeoma, kwa nini ulifanya? Na tulikuuliza ukakataa kila kitu na hadi ukaapa kabisa. Ila wanawake na uongo wenu, eti sikufanya, ukalia mpaka machozi ya mamba. Ona sasa. Wakamleta nyumbani kwa mama yake. Mama anasema ona walichomfanyia binti yangu. Ndugu anasema mimi nashangaa, siku zote tunajua ukienda kuapa kwa mizimu majibu huwa yanakuja baada ya siku 3 au 4, ila nashangaa amekuja ndani ya siku moja, ila kama hana hatia Mungu atamponesha. Ijeoma akiwa mikononi kwa mama yake, lakini upande wa pili radi zinapiga balaa. Ijeoma anaonekana ananyeshewa na mvua huku akilia. Ndio tunaambiwa kuwa ile siku alivyomuona mume wake kashikilia kichwa kilikuwa ni kichwa cha bandia na sio kichwa cha ukweli, ila Ijeoma yeye alijua ni kichwa cha ukweli. Mara akashtuka, mama akamwita Ijeoma, upo sawa? Nini kimetokea? Ijeoma anajishika kichwa. Mama anamwambia pole, niambie nini kimetokea. Ijeoma kimya tu. Mama akasema ngoja nikufuatie maji ya kunywa. Baadaye mama anatoka sokoni anamwita Ijeoma, Ije. Ijeoma akaingia ndani, akatoka tena nje amuone mtoto wake, akazidi kuita tu, akazunguka hadi nyuma ya nyumba, bado amuone Ijeoma. Anasema huyo mtoto ameenda wapi? Akazichanganya mbaliga mtaani. Huku Ijeoma akaweka ngazi kwenye mwembe, anataka ajinyonge mwembeni. Mara mama anafika, unataka kufanya nini? Ijeoma anasema mama niache, nataka kufa. Kashikilia kamba mkononi. Mama anasema niangalie, sitaki kukupoteza. Basi wakamzuia asipande mwembeni. Mama akamtuliza mwanae pale. Huku mjengoni Meli yule mfanyakazi wa ndani leo anaonekana akitoka huku akiongea na simu, kuna sehemu anaenda. Kumbe mchizi wetu George naye yupo nyuma, akajifikiria pale kisha akaamua kumfuatilia. Leo kikao cha familia kikaitwa, Meli kala pingu. George anasema huyu binti hapa alikuwa akifanya kazi kwa Stanley. Mama anasema namjua vizuri, anahusika na kifo cha Stanley. Nilikuwa nampenda Stanley kabla hajamuoa Ijeoma na nilijaribu kumtongoza lakini alinikataa, kwa hiyo nikamwekea sumu kwenye juisi. Ndio tunaonyeshwa Meli alikuwa akimtega sana Stanley. Stanley anamuuliza nguo gani hizo? Meli anasema nimenunua nguo mpya na nikaona nizivae ili uniambie kama zinanipendeza. Akazidi kugeuka, siutaki huu upuuzi wako, ukinunua nguo zako mpya zijaribishie chumbani kwako, sebuleni vaa nguo za kazi. Sasa kile kitu kikamuuma sana Meli. Baada ya kuingia chumbani, Meli anajisemea moyoni kuwa kama siwezi kumpata Stanley, hakuna mtu atakayempata kwa sababu Stanley ni wangu, nampenda sana. Leo Stanley akiwa zake sebuleni katulia, Meli anakuja na juice. Madam kasema nikuletee juice. Stanley akaichukua na kuanza Kuinywa ile juisi. Tunarudishwa watu wote midomo wazi. Kwa hiyo ulimuua? Mama anasema mtoto wangu ameteswa bure. Wakasema kwa nini sasa mizimu ilimwadhibu? Meli akasema nilivyosikia mnampeleka kwa mganga, nikaenda kwa mganga kumloga ili muamini yeye ndo kamuua mume wake. Wakazidi kuchoka. Basi polisi na Joji wakaondoka naye. Leo akamwita Ijeoma. Mzee anasema tumekuita hapa kukupa pole kwa kifo cha mumeo na sisi kukuomba wewe msamaha. Ijeoma akasema Joji, nakushukuru sana, kweli wewe ni rafiki wa kweli, umehakikisha hadi haki yangu imepatikana. Asante na nimewasameheni nyie wote.